Mtazamaji wa Crown Media, niko na ANKO NZALA hapa ambaye ametoka kushuhudia dakika 90 za mchezo. Mambo vipi?
Kama kawa.
Umezumu? Umezumu ngapi leo?
Kama ulivyoziona, tumefanikiwa.
Bana, mchezo ulikuwaje? Mnyama anarejea tena kileleni.
Mchezo ulikuwa mzuri, walikuja kwa heshima ndio maana wamefungwa chache.
Yaani hizi tatu kumfunga Tanzania Prisons, timu ambayo msimu uliopita ilikusumbua sana, unasema chache.
Wamekuja kwa heshima, msimu uliopita umepita, sasa hizi tuko msimu mwingine. Wamekuja kwa heshima, tumewafunga chache.
Mwenendo wa Simba Sports Club chini ya Mwalimu Fadlu ambaye kwa taarifa zinazozagaa ameamua kusalia Simba kwa misimu kadhaa baada ya ofa nyingi kuja kuhitaji huduma yake.
Yule kocha anaipenda Simba pia ukiachana na kazi, ndio maana amekubali kuendelea zaidi.
Unajisikiaje sasa kurejea kileleni? Maana jana Mwananchi alikuwa anaongoza ligi, lakini sasa hivi mnyama amerejea tena.
Najisikia poa sana pale ambapo tuko kileleni, pia neno alikuwa anaitamka limekuja kwa kipigo kwao.
Neno gani hilo?
Nafurahi sana ndugu yangu.
Umemwona Chasambi?
Chasambi ndio neno lao. Chasambi sasa hizi jezi zao zote Chasambi wapenda wafute.
Kwa nini sasa?
Sasa ndugu yangu, mwisho wa siku nyewe mmemlilia Chasambi, Chasambi, Chasambi. Mwisho wa siku hapa mtu ameshalia hapa Prison ndio ajua story nzima kuhusu Chasambi.
Kuna mambo mengi yamejitokeza leo. Chasambi kafunga, Elie Mpanzu anafunga goli lake la kwanza tangu kujiunga na mnyama Simba Sports Club. Pengine amejifuta sasa na rasmi amefungua dirisha la kufunga magoli.
Kama walivyoona, Prison ndio amekuwa watu wa mfano. Kwa hiyo msijali, Mpanzu atafunga sana. Sio hapa tu atafunga sana. Kwa hiyo hapo tu alikuwa anaonyesha kwamba naweza nikafunga. Naweza nikafunga na ameweza kufunga na tumeshinda.
Asante sana.
Shukrani sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.